Mradi mkubwa ambao tunaendelea nao kipindi hiki ni ujenzi wa shule yetu ile ya msingi ambayo tumeipa jina ya Tutbert aliyokuwa mbunge wetu na Gama. Sababu kubwa ni ufadhili ambao kwa kweli walitusaidia kutupa lile eneo la kujenga shule. Nimekuja kuwashukuru familia ya Tutbert Gama ambayo ililizia kutupa eneo la kujenga shule. Naomba tuwapigie makofi. Baada ya kupata lile eneo, tulikubaliana tujitahidi sisi wenyewe kwanza tuanze, tuhakikishe walau inapofika Januari wala tuna madarasa yasiyopungua 4, tuna vyoo ili watoto wetu pale waanze kusoma, kuepusha safari za watoto kutoka hapa kwenda Mji Mwema, au wengine nasikia wanaenda Mkuzo na wengine hata pengine Mwenge Mshindi. Nikiri kweli hapa katikati jitihada kubwa zimefanyika. Nyuma niliwahi kusikika, ukitaka kuomba lifti lazima uwe umesimama barabarani, uwe stendi. Kuwa stendi manake nini? Manake tunatakiwa tuwe kule kwenye tukio ili serikali baadaye ije itushike mkono. Kwa hiyo barabara, nimeambiwa sasa barabara at least zinaonekana na mimi nimezipita hizo, tena nimetembea kwa mguu ili nizione. Nishukuru sana serikali yetu, na hapa nitoe shukrani kwa rais, sababu barabara hizi zinatengenezwa na TARURA kwa niaba ya halmashauri, lakini zinapewa fedha kwenye mfuko ule wa rais kuhakikisha kwamba barabara zetu zinatengenezwa. Na sisi tumeona safari hii kwa kweli mtaungana, barabara nyingi zimepitiwa, imelalamikiwa. Tuwashukuru sana wenzetu wa TANROADS, nilienda kuwaomba kwa niaba yenu waitengeneze ile barabara, na tumeona barabara imetengenezwa, na ninayo taarifa sasa hata bajaji zimeweza kuja. Tupige makofi kwa serikali yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, kazi inaendelea. Lakini ukienda kuangalia pale ng'ambo, tumeona tulikuwa na kilio cha sekondari, watoto wanasoma mbali kule wewe Msamala mwishoni kabisa unavuka lami, watoto walikuwa wanatembea kilomita zaidi ya 10. Serikali imetusikiliza, tumepata fedha tena za kutosha zaidi ya milioni 500. Tunajenga ile sekondari pale ya Dr. Lawrence Gama. Kupitia kwenu vile vile ni shukuru serikali, nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi kata ya Msamala, lakini eneo hili la Mtaungana na Mkuzo kupata ile sekondari. Nimshukuru mbunge wetu Dr. Ndumbaro, yeye ndio msemaji wetu, yeye ndio tunayempa bahasha zetu za maombi kupeleka huko mbele. Amelisimamia jambo hili na tumepata fedha za kuweza kujenga shule ya sekondari. Tupige makofi kwa viongozi wetu. Kwa hiyo katika hilo na waomba sana wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Nafahamu kwamba sasa hivi tunajiandaa kwa kilimo na ndio muda wa kilimo. Tunafahamu vile vile Mheshimiwa Rais katika jambo hili hajatuacha, ametuwekea ruzuku ya mbolea na pembejeo zingine. Wale ambao mpaka sasa hawajajiandikisha, pengine hawajui utaratibu unaendaje, muwasiliane na watendaji hawa au ofisi ya mtaa, wawape utaratibu, wapi utaratibu gani. Na ndugu zanguni, mnapoandikisha muandikishe, hamuandikishe hapa, kule ambako yako mashamba yetu. Kwa hiyo msije mkaja kwa watendaji wangu hapa, shamba liko Mliayoyo. Hapana. Unatakiwa uende kule kwenye uongozi kule ambako ndiko shamba liliko. Na kwa kweli hapa mjini hatuna mashamba. Uongo kweli? Hapa mjini tuna mashamba? Tukisema tuna mashamba hapa tutakuwa tunadanganya.
Mashamba ni maeneo haya ambayo tumeruhusiwa kulima. Hivi hapa mnavyoviona vyote ni viwanja. Na kwa kweli katika ile ni yaweka mti wa mwembe au mparachichi. Hiyo ni aibu kubwa. Kwa sababu ukipanda mparachichi tayari hapo umeshatutengenezea mazingira katika eneo husika. Mmeona hapa katikati hili joto lililopita hapa katikati. Watu walikuwa wanahama majumbani kwao, anaenda kwa jirani kufuata kivuli. Sasa ule sio ustaarabu. Wewe unaachaje nyumba yako kwenda kufuata kivuli kwa jirani, wakati wewe mwenyewe unaweza ukapanda mti wako pale, na baada ya muda mfupi ndio kikawa kivuli, lakini baada ya muda mfupi ndio ikawa ni eneo ambalo wewe la kupata matunda kwa ajili ya watoto wako. Tuna tatizo tumesikia limeenea katika mkoa wetu, hata kwenye manispaa yetu, la utapiamlo. Utapiamlo sio kwamba tuna shida ya chakula, vyakula tunavyo, lakini hatuna vyakula vile vya mpangilio kama ugali, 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 maharage, maharage. Hapana. Lazima watoto wetu na si wenyewe tuwe tunapata matunda, lazima tuhakikishe tunapata vyakula mboga mboga, lazima tupate vyakula ambavyo ni mchanganyiko kama ninavyoshauriwa na wataalamu. Bustani ya mchicha unaweza kaiweka kwenye bustani yako. Na hata kama una kiwanja chako kidogo, tafuta tu ndoo ile ya zamani, jaza udongo. Ukishajaza udongo, weka mbolea, panda mboga mboga pale, mwagilia, utapata mboga pale pale. Wala uhitaji kwenda kutumia fedha za kigeni wala kutafuta fedha mara popote. Mchicha panda pale nyumbani. Akina mama, tusaidieni katika hilo. Akina baba, tusaidieni katika hilo. Badala ya kupanda maua nyumbani, pandeni mboga za majani. Huo ndio ustaarabu wa sasa hivi. Nani, maeneo yote yaliyostaarabika ndio utaratibu unaofanyika huo. Kwa hiyo nimeambiwa wiki hii mkandarasi, na hili tena narudia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nampongeza mbunge, lakini nawapongezeni wananchi kwa uvumilivu, tujipigie makofi. Na tayari tumepata mkandarasi, na wiki hii atakuja kuripoti, ataripoti kwenye ofisi ya mtaa, na tayari wahandisi wangu watamkabidhi eneo la site. Hili jambo lilikuwa ni kilio kikubwa katika eneo hili, limeisha. Sawa ndugu zangu. Lakini natambua kulikuwa na changamoto ya maji. Ninayo taarifa kwamba tayari mwaka huu au kipindi chochote tumepata bajeti ya shilingi milioni 300 ambazo watasambaza maji kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tunalalamika. Naomba tupige makofi kwa serikali yetu, tupige makofi kwa chama chetu. Na nimemwagiza mtendaji kesho aende SOWASA ajue lini wanaanza hiyo kazi, kwa sababu ninayo tayari hizo fedha zipo, zilikuwa fedha kwa ajili ya hapa na Subira. Subira nayo taarifa wameshaanza hapa, nimeuliza mpaka leo hawajaanza. Kwa hiyo mtendaji, kesho nenda SOWASA upate majibu lini wenzetu wa SOWASA watakuja kwenda kututolea hicho kilio. Lakini ziko changamoto zingine za umeme kwa wale maeneo ambayo umeme haujafika. Kuwasiliana na mwenyekiti na wenzetu wa TANESCO kwenye yale maeneo ambayo mpaka sasa yana changamoto za umeme. Lakini kwenye kikao cha juzi cha halmashauri kuu ya mkoa, mweneja ametuahidi kwamba tayari fedha zimepatikana, wana bajeti kuanzia nadhani mwezi Januari wataendelea na usambazaji katika maeneo yale mengi ambayo katika manispaa yetu hayajafikiwa na umeme. Kwa hiyo matumaini na utendaji wa serikali ni mkubwa. Serikali yetu inafanya kazi kwa kutokana na mahitaji ya wananchi wake. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu anafanya mambo makubwa. Hivi sasa hivi ninavyoongea tayari tumeshapokea shilingi bilioni 4 pale manispaa kwa ajili ya maeneo yale ya madarasa, lakini maeneo ya afya na huduma mbalimbali. Bilioni 4 zimeingia pale manispaa. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio mbunge wetu, yeye ndio kazi yake, sisi ndio tunampa bahasha zetu kutupelekea kule. Na kwa kweli Mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri. Tuache mambo ya unafiki, tuache mambo ya uongo.
Dr. Ndumbaro anafanya kazi iliyotukuka katika manispaa yetu ya Songea kuhakikisha kwamba manispaa inapata nafasi. Tumeona leo mji unataa. Wale mnaipita simeona vile vimurimuri kule barabarani. Yale ile ni alama ya maendeleo. Toka uhuru sisi hatukuwahi kuwa na taa za kuongozea magari. Uongo kweli? Toka uhuru leo ndo kwa mara ya kwanza tunaziona. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo kubwa, lazima tumuunge mkono mbunge wetu. Anafanya kazi kubwa. Lakini tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, kinafanya kazi kubwa. Kiliahidi mwaka 20. Tulizunguka humu tukaahidi. Lakini leo utekelezaji wake mnauona. Mimi juzi niliulizwa, mstahiki huko kwako katika ahadi ulizoahidi imebaki ahadi gani? Nikamwambia ahadi zangu mbili zote zimeshatekelezwa. Niliahidi kituo cha afya kimejengwa. Niliahidi sekondari ile pale, ndio ile pale mwezi Januari inaanza kazi. Tupige makofi jamani. Mara ya pili hapa nilikuwa panaongoza kwa kero. Uongo kweli? Maana yake serikali yetu inafanya kazi. Tuipongeze serikali. Na kwa kweli nipongeze vile vile uongozi wangu wa chama ngazi ya kata. Unafanya kazi nzuri sana. Kwa sababu wao ndio walioshika dhamana. Maana kwamba changamoto ni nyingi, lakini siku hadi siku kwa kushirikiana na serikali, kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, tumeanza kwa kweli kupunguza kero. Kero hazitaisha, lakini tutajitahidi inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunazipunguza kama tulivyoahidi kwenye ilani. Na nilizozipata sasa hivi nyinyi ndio mmeongoza kwenye mashambulizi ya ile shule yetu pale. Hongereni sana. Na ninatafuta zawadi ya kuwaleteeni. Sawa jamani? Hii kwangu ni habari njema na kama kiongozi ni habari ya faraja kubwa. Jambo linalohusu maendeleo lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Hatuwezi tukamwachia kila kitu Mheshimiwa Rais afanye. Sisi lazima tuunge mkono kama mlivyofanya nyinyi wananchi wa ubalozi huu wa Tegeta ambao mmeamua kwa nguvu zenu. Leo nimeona pale tofali za kutosha mmezifyatua pale zaidi ya 4000 5000. Nimeona ujenzi umeshaanza. Hili ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa na maeneo mengine. Tusisubiri kila kitu kifanywe na serikali, tutachelewa. Na kushukuru kama mnavyoiona kata hii, lakini hata mtaa wenyewe mtaungana. Kweli mtaa ni mkubwa, lakini pengine wakati fulani rasilimali hazitoshi. Lakini nikuahidi kwamba hilo eneo tutalifanyia kazi. Tutaanza kuzungumza na wenzetu, na mimi nitapata muda wa kuja kuliangalia. Na sitakuja peke yangu, nataka nije na wataalamu wa TARURA. Lakini taarifa nilizonazo na mwenyekiti ni shahidi. Kuna wakati nimemleta huko atembee kwenye maeneo yale ambayo barabara zake hazijasajiliwa. Mwenyekiti, nataka unithibitishie hilo eneo ulipita, waeleze hao ulipita na wale mainjinia wa TARURA.
Ni kweli ndugu wananchi, wale wa TARURA wale wote nilishawapita kuzisajili barabara, na Magesa alisema barabara za huku zote, kwa sababu alikuwepo kwenye ile nani, alisema zote anazijua, na nilimwambia pale kwenye kuna shimo liko pale kwenye alipochomaga mtoto moto pale, aje anasema atakuja kujaza kifusi pale. Kwa hiyo barabara zote hizo anazijua, na zile kule zile zote zimeshaingizwa na meneja wa TARURA mheshimiwa.
Pigeni makofi mheshimiwa diwani. Tayari alishachukua hatua. Kwa hiyo huo ni mchakato, manake umeshaanza. Mtandao wa barabara zetu ule mtandao ambao uko kwenye nani yetu ya TARURA, mamlaka yetu ya barabara za vijijini na mijini. Kwa hiyo hatua imeshachukuliwa tayari kwa kushirikiana na viongozi wenu wa mtaa. Nilimleta mhandisi, ametembelea maeneo yote ambayo yalikuwa hayajasajiliwa. Manake nini? Lazima kwanza zisajiliwe ili kule kwenye mfumo zifahamike, ili ziweze kupangiwa bajeti. Tumeelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo kazi imeanza na kazi inaendelea kama anavyotueleza Mheshimiwa Rais. Kazi inaendelea. Kwa hiyo tusiwe na mashaka, siku zinavyoenda changamoto hizi zote zitakuwa ni historia. Lakini leo nimekabidhiwa daraja lingine. Mimi naombeni ndugu zanguni, hili nimelichukua. Lakini tuongoje hili daraja likamilike. Likishakamilika niweze kuomba tena daraja lingine. Sawa jamani? Kwanza tushukuru serikali kwa hiki tulichopata. Uongo? Muungwana lazima kwanza ushukuru. Naomba tuishukuru serikali.
Bahati mbaya sana mwaka jana tulipata maafa yale, mwaka huu nadhani mwaka jana tulipata yale maafa, ilikuwa ni bahati mbaya sana. Lakini serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, serikali sikivu, na kwa kushirikiana na mheshimiwa wetu mbunge, nilimwambia kero hii, na ndio maana safari tumepata fedha kujenga lile daraja, na nimemwambia wiki hii mhandisi watawaleta wakandarasi. Hili ni jambo zuri, lakini ni jambo ambalo linaifungua manispaa yetu. Hili la daraja hili nalichukua leo na tutaliwekea kwenye mchakato, kwenye bajeti inayokuja tuangalie namna gani tunaweza tukaliingiza kwenye bajeti. Nitatoa maelekezo na wewe upate faida hii barabara. Kule maji huu. Nyinyi ndio mlioniajiri. Kwa hiyo leo nimekuja kwenu kama mabosi wangu kuja kuwasikilizeni, na nashukuru mmefunguka. Lakini ndugu yangu, mikutano yangu ya leo, moja ya jambo ambalo nitatumia muda mrefu kukumbusha ni hilo. Kwa hiyo nataka niunge mkono, lakini pongezi ulizozitoa tumezipokea, lakini pongezi hizi nazielekeza kwa Chama cha Mapinduzi. Pongezi hizi nazielekeza kwenu. Nyinyi ndio mliotuchagua. Nyinyi ndio mlifanya uamuzi sahihi. Kwa hiyo hongereni sana. Yale ambayo
Maendeleo yapo. Tumesema hapa changamoto, yani tumesizi kabisa. Changamoto ambazo zimejitokeza hapa ni hizo ambazo amezijibia, lakini naamini kwamba the way tunavyozidi kukaa na kuendelea, yani mambo yote yatafanya nini, huduma za maji nini, kila kitu kitakwenda sawa. Nadhani hata umeme saizi uko vizuri, au sio? Lakini nakumbuka kulikuwa, mheshimiwa, kulikuwa kuna lalamiko lile la usafiri huko.
Sasa hivi bajaji zipo.
Bajaji si zinakuja? Maana kipindi kile kwa daladala tukasema kwamba tutaanza kwanza na bajaji. Bajaji zinakuja, usafiri upo, au sio? Na kwa sababu hiyo, kwa sababu barabara imefanya nini? Imetengenezwa. Kwa hiyo mambo mengi mazuri sana yapo. Akina mama oye! Akina mama mmeniambia hamna changamoto. Akina mama safi. Tunapiga mwingi tunakwenda mbele, au sio? Basi mimi nawashukuruni sana kwa
Ya mtaa kuainisha wale majina ya wale wote watakaoshiriki katika zoezi la ulinzi na usalama na wapewe maelekezo namna ya kufanya nini, kushiriki kwenye hilo zoezi. Asante.
Taungana safi. Mimi niwashukuru sana wananchi wote mliohudhuria kwenye mkutano huu. Kuhudhuria kwenye mkutano upotezi muda, bali kujua nini kinachoendelea kwenye mtaa wako, lakini pia kuwajua viongozi wetu kama hivi. Tunawajua viongozi wetu, tunawajua viongozi wanaoleta fedha, tunashirikiana vizuri.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msamaha. Naona diwani amefika, sio jamani? Mmemsikiliza? Asiondoke hapa bila kumuuliza kitu kinachokukera, kinachohusu maendeleo. Sawa jamani? Hatuhitaji mazungumzo ya mitaani. Mwenyekiti Kilikwende tuliomkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ni huyu hapa. Kwa hiyo kama kuna hoja yoyote ile, huyu hapa. Sawa jamani? Ndio maana chama sisi tulimwagiza afanye ziara. Leo tumeanza ziara leo. Tutafanya ziara ndani ya wiki moja, siku 7, tutamalizia Jumamosi. Unaona? Kwa hiyo mimi sina ya kuongea zaidi. Naona nimechelewa kidogo, naweza nikaongea nikarudia yale ambayo ameyazungumza. Kwa hiyo naomba mmemsikilize kwa makini, mtoe hoja za msingi. Hoja.
Nimeagizwa na mkuu wangu hapa, itafanyiwa kazi. Ndio maana nilisema baba leo amekuja huku na nini, tumsikilize. Amekuja na mambo mazuri, fedha zipo. Sisi sasa ni kutekeleza na kusimamia mradi ule pale. Tunashukuru sana. Lakini